Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV, hope uko poa kabisa na kila kitu kinakwenda fresh. So karibu niweze kukupatia yale ma infotainment yote yaliyo trend kunako social media. As we know kwamba siku ya jana mpaka leo asubuhi mambo yametaradad ama huko kwenye mitandao kumewaka, kumechangamka kinoma noma mara baada ya voice note za Haji Manara kuweza kuvuja akiwa anawasema baadhi ya wasanii pamoja na watu maarufu, lakini pia inasemekana kwamba alikuwa akiwasema pia mpaka hadi mabosi zake, kwa maana kwamba alikuwa akimsema mpaka GSM. Na voice note hizo zimevuja kwa Mange Kimambi. Wale wenye app ya Mange Kimambi ndio walipata haswa kuweza kuzisikiliza zile voice note. Lakini mara baada ya voice note hizo kuweza kuvuja, Haji Manara akawa ameposti posti ambayo ilikuwa ikionekana kama akimtuhumu aliyekuwa mke wake ZAIYLISSA kwamba yeye ndo alishiriki kuweza kuzisambaza ama kuzivujisha hizo voice note ambazo zimesikika yeye akiwasema baadhi ya watu. Sasa Haji Manara kuna ujumbe aliuandika, alafu baadaye akaja akaufuta. Haji Manara aliandika hivi: sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu, sikuwahi kufikiria kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanaume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Haji Manara alikuwa ameposti hivyo kwenye Insta story yake, then akakaa baada ya muda akawa ameifuta ile Insta story. Lakini tukawa tumefanikiwa kuipata. Lakini baada ya kuwa ameandika ujumbe huo, aliyekuwa mke wake sasa ZAIYLISSA, ambaye inasemekana kwamba wameachana na tayari wao wanasema tayari wameshapeana talaka, of course ni wameachana. Sasa na yeye baada ya kuona post hiyo na maneno yakawa mengi sana kwamba Haji Manara anamtuhumu ZAIYLISSA kwamba ni yeye aliyezisambaza hizo voice note, ni yeye aliyezivujisha hizo voice note. Akaja hapa ZAIYLISSA akaamua kumjibu sasa kwa kushusha bonge moja la waraka, akawa amepost kupitia Instagram yake. ZAIYLISSA alikuwa ameandika hivi: kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa lilikuwa lengo langu, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mambo mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi si mwanamke wako wa kwanza mpaka umefikia huo umri, una ndoa 6 na mahusiano yasokuwa na idadi maalumu. Sasa kuachana na wewe isiwe tena no na kunifanya shimo la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Unavyosema mimi ndo nilikurekodi na kuuza ili nipate kodi, ala akbar. Mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile, tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani, usitake kunitia ubaya mpya mara hivi mara vile, sitaki kiukweli. Talaka as if nilikuwa nataka sana hiyo ndoa bro. Wewe shahidi, kuto ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa, na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Hebu niache basi, kama nimeondoka na figo lako kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice kukurekodi, alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno, una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu vizuri, jifunze kuishi na watu vizuri, umri ushaenda. Wewe kila mtu kwako ni mbaya, kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. ZAIYLISSA hakuishia hapo, akawa ameendelea pia kushusha waraka mwingine, akawa ameandika: nilikuwa bize kuhudumia wageni, hata hicho kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme Zainabu mimi ndo nimekurekodi. Ah, tafadhali bana. Mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema wewe, si ungechanganyikiwa? Mbona hayo watu walioyasikia madogo sana na yajua mangapi? Hivi niamue kabisa kuuza habari zako wewe, si utakimbia nchi wewe? Mbona pale hujaropoka? Haya, tuseme mimi ndo nilokurekodi na alokutuma useme watu ni nani?
Tena ulivyo huna uoga wala hisani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo. Hayo ni maneno ya kwake ZAIYLISSA akiwa anajaribu kufafanua kwamba sio yeye aliyehusika kuzisambaza ama kuzivujisha hizo voice note za Haji Manara. Lakini pia hakuishia hapo, akawa ameandika pia ujumbe mwingine wa mwisho ambao ulikuwa unasema hivi: Case closed. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusifuatiliane, tusifatane. Umezidi bana, na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisilibia, wanakurudisha huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku, kazi na umri bana. Alafu baada ya hapo akawa ameandika tena, enough is enough, na uache kujipa utukufu na umungu mtu, kwamba kila anayetoka kwenye maisha yako basi maisha yake ndo yameisha. Wewe sio Mungu mgawa riziki baba, maisha lazima yaendelee, jikaze, sio kwa ubaya. Huo ni ujumbe wake ZAIYLISSA kwenda kwa aliyekuwa mume wake Haji Manara, ambapo kama nimekuambia kwamba tayari walikuwa wameshapeana talaka kwa sababu zao ambazo wanahisi zilifaa wao kuweza kupeana talaka ama kuachana. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba ZAIYLISSA anajitahidi kukanusha kwamba zile voice note ambazo zimevuja kwa Mange Kimambi sio yeye aliyezivujisha wala sio yeye aliyezisambaza. Na ZAIYLISSA anasema kwamba yeye yupo tayari kugharamika kwa chochote kile ili kuhakikisha tu kwamba wanamfahamu huyo mtu aliyezivujisha hizo voice note, lakini pia na kujisafisha kwamba sio yeye ambaye amehusika. Na anasema kwamba angeamua kumrekodi ama angeamua kuuza habari za Haji Manara basi angehama nchi. Mimi naitwa Genevieve. Genevieve, endelea kufuatilia Bobezi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila infotainment na update yoyote ambayo inatokea na kukuletea hapa ndani ya Bobezi TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa upande wa YouTube, lakini pia to follow, like, comment ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. Na nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa watu ambao anasemekana kwamba Haji Manara aliwasema kwenye hizo voice note ni pamoja na Alikiba ambaye yeye kupitia Insta story yake amereact kwa maana ya kumjibu, lakini pia Chino Kid, lakini pia bosi wake GSM.